Mashosti zangu mashabiki, nataka niambie baadhi ya wanaume wale ambao hawajui mapenzi, sababu sio wanaume wote wanajua mapenzi, baadhi yao kuna wanayejua mapenzi na wale hawajui mapenzi. Naambia wale hawajui mapenzi. Kuna kaka mmoja amenishtakia, akaniambia ye mke wake anakaa anamsumbua, anamuuliza uliza tendo la ndoa, eti ni kumsumbua. Ndugu zangu, sikieni waambie baadhi ya wanaume msiyejua mapenzi, sababu mwanaume anauliza hilo swali maanake hajui mapenzi. Kama unajua mapenzi, kwanza mke wako kukutamani maanake angali anakujisikia, sababu si wanawake kumtamani mtu ni kumjisikia, si easy. Mwanamke unaweza ukaishi hata miaka 20 hajakwambia mume wangu geukia huku, manake labda huyo mwingine hakujisikii wala naye pia hajui mapenzi. Ila mwanamke anayekutamani mume wake na anakupa ukweli, anakupenda, si umalaya. Ndugu zangu, ananiambia eti mke wake labda ni malaya. Sio umalaya, ni mapenzi na angali anakujisikia. Siku hata kujisikia, hata ukimpapasa hivi atasukuma mkono. Sasa kwa hiyo kakangu, kama we mke wako angali anakutamani, congratulations. Kuna wanawake wako kwenye ndoa miaka hata 20, 15 hawajawahi kumwambia mume wangu geukia huko, anakutaka mume wangu. Sababu mwanamke pia ana mwili, tumetoka kwetu tulikuwa tunakula, tunafata tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume, na ndiye maana kama hayupo rijali, ndoa inaruhusiwa kuvunjwa. Sababu mwanaume rijali ndiye mwanaume, na ndiye maana mwanamke ana feelings pia na wewe mwanaume una feelings. Feelings ziko kote, sio tu mwanaume tu au mwanamke tu. Lazima mke wako akutamani, akiwa anakutamani anakupenda. Hayo ni mapenzi, usihangaishi nafsi eti ni umalaya. Kukutamani ni vizuri, afu ni mwanamke anayejua mapenzi, sababu ukiwa unajua mapenzi hawezi kuwa na aibu kwa kujua mapenzi mbele ya mume wako. Mbele ya mume wako lazima uwe free kwa kila kitu. Huyo ni mume wako. Kwa hiyo mwanababa una complain, I don't know. Mama lao anasema acha mke wako akuombe anytime any day if you have the time. Mpe vitu, sababu aliolewa anafuata mzigo. Hakuolewa kwa kufuata kula, kwa alikuwa anakula, kwa alikuwa anavaa, kwa alikuwa anafanyiwa kila kitu. Kwako kafata mzigo. Sasa kwa hiyo baba sio malaya, bali mapenzi yangali hot. Mpe.